Mahali tumefika, wengine wakafa Januari, wengine wamekufa misimu ya sikukuu, lakini bado Bwana tuko hai. Jina lako likainuliwe. Asante kwa miezi 12, asante kwa siku 365, asante kwa masaa mengi, asante kwa dakika zote ambazo umetupa kupumua. Baba wa neema, kuna watu walisema watatuangamiza 2025, lakini liinuliwe jina lako, liheshimiwe jina lako, maana ulivunja mipango yao, ulisambaratisha mipango yao. Wengine wakasema kwetu tutazikana, inuliwa, hatujazikana. Wengine wakasema tutamalizia mwaka vibaya, inuliwa, tunamalizia vizuri. Kuna watu walio hospitali hawajiwezi. Sisi Bwana tuko salama, tuko salama. Let your name be glorified. Let your name be magnified. Wewe uliyetuleta mpaka mwisho wa 2025, tuna imani kwamba 2026 utatuwezesha, 2026 utatubariki, 2026 utatutetea, 2026 utatuinua, 2026 utatupigania. Utakuwa ni mwaka wa mafanikio, utakuwa ni mwaka wa baraka. Jehova ukainuliwe, kwa maana unaenda kutenda. Tunapojiandaa Bwana, ni kwa ajili ya kuvuka mwaka. Bwana, tunavuka tukiacha mambo ya zamani, tunavuka tukiacha magonjwa, tunavuka tukiacha visirani. Kuna watu wameishi maisha ya madeni, tunavuka kutoka kwa uwanja wa madeni, tunaingia uwanja wa kukopesha, tunavuka uwanja wa kudaiwa, tunaingia uwanja wa kudai. Bwana inuliwa, Bwana inuliwa. Ninatangaza masaa kama haya, yeyote aliyeingia ndani ya ukumbi mwaka ujao, magonjwa itakuwa sehemu yako, magonjwa itakuwa sehemu yako, magonjwa itakuwa sehemu ya watoto wako. Bwana ingilia kati, tenda mambo makubwa, kwa maana unastahili. Kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia watu 53 salamu ya high five, waambie unakaa kubarikiwa. Sasa nitafutie sauti nzuri tafadhali. Naomba uniangalilie sauti nzuri ya praise. Unaweza ukaketi dakika 2, keti tu dakika 2, keti 2025, ndio maana tuingie 2025.